Tunapatikana eneo ya Kigongo, kijiji ya Sheferia Bavira, tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Hao ni wakaaji wa eneo hilo, mkiwemo watoto wa shule la msingi, wa baba na wa mama ambao wamekusanyishwa na shirika la Eneza Popote Amani EPA asbl ili kupokea vyombo vya shule. Shirika la EPA asbl ni shirika ambalo limeundwa katika lengo la kueneza amani mahali popote na kusaidia watu wasiojiweza. Hii siku ya Jumamosi tarehe 23 Novemba mwaka 2024, shirika hilo limetembelea eneo hili la Kigongo ili kuja kutoa msaada wa vyombo vya shule kwa watoto wa shule la msingi ambao hawajaeneza vitu na wale ambao hawajapata hata vyombo vya shule. Kiongozi wa Aveni Kashombe aliyeakilisha mwenyekiti wa Katongo ametueleza mengi kuhusu shughuli hizi.
Kwa majina naitwa Butu Selea Amita, chef d'avenue wa Avenue Kashombe mu village ya Kigongo ambayo inayoongozwa na chef de village wangu Amisi Ramazani Ngabwe. Nilipokea wageni ambao wa association EPA Eneza Popote Amani. Association ilikuwa nakuya kupokeza wanafunzi katika village yetu ya Kigongo. Waliopokeza makaye, manguo, viato, mabike, mabwate na malate. Tulifurahi sana kwa sababu kunakuwa watoto wamoja wenyewe walikuwa wayaeneza vitu vya shuleni. Walipokeza masomo yote inayopatikana mu village yetu ya Kigongo. Tunashukuru kwa kazi ambao umekwenda kutufanyia sisi wakaaji wa Kigongo. Tena tunasema Mungu awabariki na waongezee tena kazi ili mwaka mwingine watukumbuke. Asante sana.
Waliofaidika pia vyombo vya shule walitoa shukurani zao kwa kupokea vitu hivyo.
Mimi naitwa Mporo Amoni, naishi pa Kigongo Aveni Karemberembe. Mimi nimekaa katika nyumbani, nimekutanishwa nikiketi nyumbani, nimekutanisha vijana wanakuja, wanaketi, wananiuliza eti unaitwa nani? Nikajibu naitwa Mporo Amoni. Akaniuliza unasoma? Nikajibu ndiyo. Nikasema hivi, wakaniuliza unasoma somo gani? Nikasema nasoma somo la tano, la sita. Kusema hivyo wakaniandika na wakaniambia ngaseme jeto ngakuya le 23 paka epe Katolika ngakepokea makae. Alipokeza makae, viatu, manguo na mabike na mabwate na late na kadhalika. Alipatia wengine wingi sana, walikamata tu watoto wa mwingine wote. Tunawashukuru sana na Mungu awasaidie waendelee kupata ya mingi kuzidia hivi.
Mimi Kiza Pili Kiza. Hii makaye nilipata, kuna wahusika walikuja na niuliza kama niko na watoto wa yatima. Nikamwambia mimi niko na watoto watatu, wakanambia unipe mtoto mmoja. Nikawapa mtoto mmoja. Na ndio huyu nimepokelea haya makaye, nikashukuru sana. Ni mwanafunzi yuko msomo la tano la chini. Tulishukuru sana, mubarikiwe sana. Wenyewe waliotuletea hayo makaye wazidi kutukumbuka. Juu sisi tunahusika kulea yatima. Mzidi kutukumbuka sana kila siku.
Akili Kalenga Didier ni kiongozi wa shirika la Eneza Popote Amani EPA asbl. Yeye ametujulisha mengi kuhusu kiini ya shughuli hizo.
Tulikuwa hapa Kigongo tulikia saidia batu ama badogo zetu ambao wajiwezi na wayatima vifaa vya masomo, sababu tulijikuta hii masiku yote watoto walikuwa waanza soma pamoja na baadhi yao tena vile vile kulikuwa ambao hawaenezi vifaa vya masomo, ndio katubidi tujichange change sie ba jeune pour que tuke tusaidie bandugu yetu waeneze equipment masomo na baendeleshe elimu mzuri. Tulichagua Kigongo sababu ndio kwenye moyo wetu ulituma kwanza tusaidie, na sio kusema ke tuko batu bakupendelea ngambo moya, hapana. Sasa tutumike vile. Sisi ni watu wa kueneza amani popote, hatuchagui rangi, dini wala kabila. Sasa wakati tunapata ile uwezo wetu tukichanga changa, tunaangalia no tutafanya watu tuende kufasi fulani, sio kusema hapa ndio tutaishia ama tulichagula hapa tutaendelea tu hapa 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 hapa, hapana. Ni hapa ndio tulichagula, lakini kwa siku nyingine tutajielekeza fasi nyingine. Tulitoa makae, mabike, mabwate, vile vile tukatoa kae tofauti za kaligrafia na za dessin, tukatoa biato, tukatoa kufuatana kisi ba mama yetu tunaona Banaenda kumashamba wapi, tukatoa manguo pengine tukatoa na viatu. Ndio sisi ni EPA asbl, tunajitegemea sisi wenyewe, tuko wajene ambao tunajitia fasi moya, tunaona no, hatuwezi ingia msistema ya kusaidia watu ama kusaidia kwenda kunywa mapombe nini, hapana. Acha tuingie msistema ya kusaidia watu kwa ile kidogo ambayo tunapata, sababu tukiangalia mzuri jeune hawezi kosa ile $10, na ikipata $10 ataacha hata mpombe, amepata kutia mpombe, naweza ikamata nikaifinance kwa ndugu yangu wengine wakafanya ile kitu. Kumbe tunahitaji wakaji wa Uvira, wa shefu wakubwa wote ambao wanapatikana mjini Uvira na kando kando, hata nje ya nchi, waje watunge mkono, sababu hatuwezi weza bila ebo. Tunapatikana chini ya Zawadi, ndio kwenye biro yetu iko Murai pale Maveni Orthodox. Ukifika pale utaona wanaandika EPA asbl, miandiko inaandikiwa iko na rangi ya rouge na rangi ya bleu. Ukifika pale utatukuta pale biro inafunguliwa kila siku kuanzia saa 2 tuko iko wazi, tunakia funga mpaka masaa 9 biro tunaifunga pale tunapatikana. Tutaka kuambia kama hatuwezi weza bila nyie, tunahitaji sana mtu akompanye, mtuunge mkono ili kazi ikuwe mzuri. Na association zingine ambazo ni za kabambi tunawahitaji mtusogelee ama mtupatie ile nafasi ya kubazogelea ili tufanye vitu vya kabambi. Bila nyie sisi hatutaweza, tungali watoto waloko. Wakati mtu atukamata kumikono sisi tutanyanguka. Na ndio maana wanasemaka mtoto hawezi ona kama hajapanda kwa mabega ya mtu mkubwa. Tunahitaji mtutie kwa mabega yenu ili tuone mbali.
Utajua ya kwamba EPA asbl imegawa vyombo vya shule kwa watoto wa shule la msingi, pia viatu na nguo kwa wamama na wababa waenda shamba katika hali ya kuchangia kuboresha maisha ya wananchi hao.